INI. My name is Temidayo na kukaribisha kwenye Matata News ya Matata Views. Kama bado hujasubscribe channel yetu sasa hivi, fanya hivyo kwa kwenda hapo chini kwenye kitufe chekundu subscribe ili tuende poa kabisa. Story leo kwenye Matata News inamuhusu Diamond Platnumz na meneja wake Sallam SK. Unafahamu kila Mei 11 kila mwaka tunasherehekea birthday ya Sallam SK, manager wa Diamond Platnumz. Yes, Diamond Platnumz leo hii kwa kusherehekea birthday ya manager wake kama kawaida amemposti kwenye mtandao wa Instagram na caption iliyokwenda namna hii: "The difference between us and them is that we do it for passion because we were born to do it, while they do it to prove a point. Then ending losing because of copying everything. Happy birthday Don Mendez." Akamtagi pale Sallam SK. Mwanzo mwisho mpaka dunia nzima iongee Kiswahili na ielewe nini maana ya Bongo Flava. Kwa namna moja au nyingine, ukijaribu kusoma haya maandishi, haswa pale ambapo anasema kwamba the difference between us and them is that we do it for passion because we were born to do it, kwa maana ya kwamba utofauti wetu sisi na wao tunafanya, kwa maana ya kwamba utofauti wetu uliopo kati yetu sisi na wao, kwa maana wao WCB na kundi lingine ambao nitakutajia hapa sasa hivi, ni kwamba wao wanafanya kwa passion, wanafanya kwa kutoka ndani ya mioyo yao, lakini wengine wanafanya kwa ajili tu ya kuonesha kwamba na sisi pia tuna uwezo wa kufanya kitu fulani. Ukijaribu kuisoma hii text pia unaenda mbele anakwambia while they do it to prove a point, akimaanisha kwamba wao wanafanya kwa ajili ya kuonyesha umwamba wao sehemu fulani, then end in losing because of copying everything, kwa maana kwamba mwisho wa siku wanashindwa kufikia malengo yao au wanapoteza game kwa sababu wanakopi kila kitu, wanashindwa kufahamu njia. Kwa namna moja au nyingine unaweza ukasema kabisa hili ni dongo au kijembe cha Diamond kwa wapinzani wake wawili wakubwa sasa hivi, kwa maana ya Harmonize lakini pia na Alikiba. Alikiba alianzisha label yake ya muziki, though yeye anakiitaga kama chuo cha muziki, lakini at last wasanii wake wawili wamechomoka haraka sana, mapema sana, kabla hata bado hawajafikia malengo yao, na lebo ya Alikiba sasa hivi bado haina nguvu hiyo kubwa kiasi hicho kama ambavyo watu wengi walikuwa wakitegemea. Ukienda upande wa pili wa Harmonize, yeye ameanzisha lebo yake ya Konde Gang. Yes, na Konde Gang unakumbuka walimtambulisha msanii baada ya Diamond pia kumtambulisha msanii wake. Baadaye msanii wa Diamond akatoa EP na msanii wa Harmonize pia naye akatoa EP. EP yake nayo inafanya vizuri sana kwenye digital platforms, wanashika namba moja maeneo mengi. Lakini pia naye msanii wa Diamond Zuchu naye pia alitoa album na akafika sehemu fulani. Talking about these two things, ukijaribu kuzifananisha unaona kabisa hii message imewalenga watu hawa wawili. Kwa hichi ni kama kijembe ambacho Diamond amekituma kwa watu wake hawa, wapinzani wake hawa wawili, kwamba mwisho wa siku wanakopi lakini baadaye wanapoteza. Wewe unafikiria vipi? Unafikiri wamepoteza kweli au kuna jambo lingine wamepatia vizuri? Unaweza ukashuka hapo kwenye comments alafu ukatuambia ili twende sawa kabisa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa namna moja au nyingine Diamond ametupa kijembe kwa Alikiba lakini pia na Harmonize. By the way, happy birthday to Sallam SK, anafanya vizuri sana, ni miongoni mwa managers ambao wamekuwa na influence kubwa kwenye maisha ya muziki ya Diamond Platnumz, lakini tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava. Shout out to everybody who ambaye amemuishi. Unaweza kushuka kwenye comment ukaandika tu happy birthday Sallam SK na mambo yote yakaenda poa kabisa. Story nyingine leo hii inayotoka kwenye Matata News ni story inayomhusu Harmonize na Sarah. Unafahamu Harmonize na Sarah mwaka jana waliweza kufunga ndoa. Yes, waliweza kuoana, na mwezi ambao walifunga ndoa ilikuwa ni mwezi kama wa leo na tarehe kama ya leo. And good stuff is kwamba wawili hawa wameshatimiza mwaka mmoja kwenye mahusiano yao ya ndoa tangu walipooana. Yes, Harmonize ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika love of my life. Sarah pia ameposti kwenye mtandao wake wa Instagram kuonyesha upendo. Sarah amecomment kwa Harmonize, Harmonize pia amecomment kwa Sarah. Hii inakwenda ku clear the air kwamba Harmonize na Sarah walikuwa hawapo kwenye maelewano mazuri baada ya story kadhaa kutrendi, baada ya Harmonize kusemekana kwamba ametembea na Nicole Joy Berry, video vixen wa video ya Bedroom, lakini pia baada ya kufanya ile live session ambayo Harmonize alifanya live Insta, alifanya na Jacqueline Wolper, watu wakasema pengine wamerudiana, wamerudisha mapenzi, but well, mwisho wa siku hakuna kilichoendelea, na Harmonize leo ame clear the air kwamba wawili hao wako pamoja na wanapendana, na pia aliwahi ku clear the air mapema, but this post imemaanisha kwamba watu hao bado wanapendana na wako pamoja na maisha mengine yanaendelea. My name is Temidayo, as I told you, kama bado hujasubscribe channel yetu, shuka hapo chini subscribe ili twende sawa, like, share, comment, do everything because we love you so much and we like you to be entertained. I love you guys. Let's get it. Let's get it.